Wengi zaidi watakuwa wanakujia maeneo mbalimbali, lakini tuanze na Nicky Gitonga ambaye yuko katika kaunti ya Kwale. Waendeshaji wa watalii wanasemaje?
Haya, asante Mugambi, na kama tu unavyoona nyuma yangu ni baadhi ya magari ambayo madereva wa kujitegemea hasa wale ambao wanasafirisha wageni wanaozuru kaunti ya Kwale kutoka mataifa ya kigeni, hii leo wamesitisha shughuli zao kwa kile wanachosema kwamba wanalalamikia hatua ya serikali ya kitaifa kupitia mamlaka ya kudhibiti wafanyabiashara katika sekta ya utalii, yani Tourism Regulatory Authority, kuwataka sasa kuanzia sasa madereva hawa ambao pia ni wamiliki wa magari kuweza kujisajili ama kusajili kampuni ili kuweza kupata kibali cha kuweza kusafirisha wageni kutoka maeneo mbalimbali ama katika maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Kwale, hatua ambayo wanasema kwamba wao kusajili kampuni basi hawajaipokelea vyema kwa sababu ya uwezo wao, akisema kwamba pengine ni mbinu ya serikali kuweza kuwatoa katika biashara ambayo wamekuwa wakitegemea tangu jadi. Tukifahamu kwamba mamlaka ya NTSA ambayo inasimamia masuala mazima ya usalama wa barabarani imeungana na TRA ambayo ndio Tourism Regulatory Authority kushirikiana na masuala mazima ya kuwataka madereva hawa kujitegemea kabla hajapewa kibali cha kuweza kuwasafirisha na kuwabeba wageni katika maeneo haya ya Kwale ama taifa zima kwa jumla, wanapaswa kusajili kampuni kila dereva, ambao wanasema kwamba haingii akilini na kwamba ni ya gharama ya hali ya juu. Na sitaki kupoteza muda mwingi, nataka kuzungumza na mwenyekiti wa madereva wa hao wa kujitegemea ambao wanahusika pakubwa kuwasafirisha na kuwabeba watalii katika ukanda huu wa kusini mwa pwani, anaitwa John Baya. John Baya, mbona mnalalamika? Pengine serikali ni katika tu ile njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti hasa wale ambao wanafanya shughuli na ama wanashughulikia masuala mazima ya utalii. Angalia kamera tafadhali.
Sawa, mimi naitwa John Baya, mwenyekiti wa South Coast Tour Drivers Association. Nafikiri Diani inasemekana kwamba is the voted the best beach in Africa. Yote haya yasingewezekana isingekuwa kwa juhudi za madereva hawa wote unaowaona, na sisi sote kama freelance driver guides, wengi wetu tunafanya biashara zetu, tumejiajiri. Kwa hiyo kila mmoja wetu ama wengi wetu, kila mmoja ana gari lake. Sasa Tourism Regulatory Authority ikituambia kwamba kila mmoja wetu ni lazima awe na company, tena limited company, nafikiri hiyo ni kama kusema sote tutolewe kwa sekta tuende nyumbani. Nafikiri bwana Niki, angalia hapa ni wachache tu, hapa una watu zaidi ya 400, lakini hii hapa Diani peke yake kuna madereva zaidi ya 1500. Magari ndio yale umeyaona yamelala. Hatuwezi kupata hiyo TSV sticker ama hiyo RSL kutoka TRA.
Kwani kuna makosa gani kusajili kampuni? Naona pia ni pamoja kufanya serikali na pengine nawafanyisha hivyo ndio angalau mkuwe na oda, wazungu wanasema.
Vizuri sana. Hapo hakuna kosa lolote, lakini sasa swali langu nauliza, kwanza miaka yote hiyo tangu TRA were formed by the Act of Parliament, tumekuwa sisi kama madereva freelance tukichukua vibali vyetu through SACCOs. Nafikiri kama unaweza ona hii ni certificate of registration of our SACCO. Sisi ni registered SACCO. Kama matatu zote Kenya nzima zinaweza kupata vibali ama wenye matatu wanapata vibali vyao through their SACCOs, mbona sisi kwenye tours tunakuwa sidelined? Kwa nini sisi tunyimwe vibali? Sasa swali letu ni serikali, hii sheria wameipitisha, tunataka bwana CS na mabodi yote yale husika walishughulikia hili swala, kwa sababu kutuambia sasa hii tufungue kampuni, bwana Niki, tuko na less than 3 weeks hii season itaanza sasa hii. Sisi muda wetu wa watalii kuja Kenya ni kuanzia mwezi wa 6 mwisho kuanzia mwezi wa 7 hapo. Sasa hawa watu wote kama magari wameyaweka kwa sababu hayana vibali, au watalii wanaokuja watabebwa na magari gani? Na utilie maanani kwamba zile kampuni zilizopo haziwezi kumiliki wingi wa wageni utakaokuwepo wakati huo. Kwa hiyo ni kama kutupiga teke, kututoa kwa sekta.
Kwa hivyo mtakaje kifupi?
Sasa mimi ningeomba ama ningesema hivi, TRA, any other body ambayo inahusika na haya mambo, watuite, tukae, tujadiliane, tupate the way forward. Sio tu out of nowhere tunaambiwa kwamba leo hampati vibali, Ya RSL gari zenu nendeni nazo, hampati mpaka mfungue kampuni. Bwana Niki, tutafungua kampuni ngapi? Hizi ni kampuni ngapi ziko hapa? Angalia uniambie. Na matatu mbona ni sako tu wanachukua?
Asante tu, acha niongee na Jacob Murungi ambaye ni mwenyekiti. Yuko wapi Jacob? Ni mwenyekiti wa mawakala ambao wanashikilia masuala mazima ya utalii. Pengine serikali inafanya hivyo kuleta oda na pia kuhakikisha kwamba pengine wengine watalii wamekuwa wakibebwa na hizi magari ambao ni freelance drivers, basi wanaathirika, pengine wanaibiwa, wanafanyiwa hali ya kihalifu. Unaichukuliaje hiyo hali?
Kwanza ningependa ku correct, manake TRA is supposed to be there. Well, TRA ni ya ku regulate, eh? Tourism Regulatory Authority. Their mandate and their job is just to regulate. Kazi yao, samahani kidogo Kiswahili kinanipiga chenga. Kazi yao ni kuregulate, sijui regulate kwa Kiswahili ni, lakini si kuimpose. Kile wanachofanya sasa ni kuimpose sheria ili kuaffect biashara zetu. We see, tunaona cynicism hapo, tunaona kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa sababu kuna sheria tunazopatiwa which are not practical. Kwa mfano registration ya magari. Kwa nini watu waambiwe lazima wakuwe na limited company ndio aregister gari moja the same price? Because zile gari tunazozitumia ni vans kama zile zinatumika na matatu, same same cost. In fact, our running, our operational, ile cost yetu ya kuoperate is even more kwa sababu ya zile barabara tunazopitia. So kama ni issue ya kuona kuwa upande huu na pesa kuliko ule mwingine, nafikiri bado it is not in the limelight.
Pengine serikali ikiendelea na hili tishio lake, kutatokea nini? Athari ni gani? Wangapi wataathirika na hali hiyo iwapo serikali itashikilia kamba kwamba lazima msajili kampuni ili mpewe leseni ya TSV kuendesha magari hapa Diani, hapa Kwale?
Kama alivyosema hapo awali mtangulizi wangu, watalii wanaokuja, na tunajua vizuri msimu unaokuja utalii, watalii ni wengi wanaokuja. We not, hatutaweza kuwa handle kama magari ndio haya yaliyosimama hapa, kama madereva ndio hawa waliosimama hapa. Hii yote ni employment ambayo tunaongea kuhusu. Ukiwanyima hawa watu wote employment, na hii ni small fraction, asilimia ndogo sana, asilimia ndogo sana. Magari mengi yako gereji saizi yakitengenezwa in preparation for the season. Wengine wako safari tunavyoongea saizi, so we're just presenting a very small fraction. We are talking about insecurity because the government which is talking about creating employment is the same same government that is killing this employment here. Hawa watu wamesimama hapa wanategemea utalii huo, na si hao peke yao, wanasomesha, wana mabibi nyumbani, wana kila kitu. So what you're trying to say is the government, we should be involved in policy making because we've been we've, we sorry, we have been used, tumetumika kumarket the country. We have been part and parcel of marketing this country through the trip advisors and all those things. So it is time they involve us. Thank you.
Asante, asante. Unaona una hasira sana. Kwa kifupi naomba nimalize. Mtachukua hatua gani kutoka hapa?
Okay, mimi kwa majina naitwa Naftali Kombo.
Toa kofia mzee, acha nikutoe.
Nazungumzia kwa niaba ya madereva. Kabla sijakwambia ni hatua gani ambayo tutachukua, ninazungumzia kuhusu madereva ama kwa niaba ya madereva. Dereva pia amekuwa affected na hiki kilio ambacho kinaendelea, wenye ofisi na wachezaji wengine, hasa sisi freelance. Ukiangalia dereva naye amewekewa masharti kabla kuambiwa, hiyo imekuja tayari ghafla, na tumewekewa sheria ya kuwa ni lazima tuwe na license ya tourism ambayo tumefuatilia njia zote, lakini tumegonga ukuta.
Sasa hatua mtachukua gani? Naomba nimalize.
Sasa ndio tumekuja pamoja ili tujadiliane. Meanwhile, mpeleke ujumbe kwa watu wa TRA na serikali yote wajue kuna kilio hapa chini, halafu sisi wenyewe tunakaa tuangalie ni sheria gani ama ni njia gani ambayo tutafata ili mambo yao yatakuwa sawa sawa.
Asante sana, muda uko nasi tungeongea zaidi. Shika kofia yako. Umesikia kutoka kwa madereva kujitegemea eneo hili la kusini mwa pwani, basi wanasema kwamba hatua ya serikali kuwataka kwamba waweze kusajili kampuni ili kuwezesha kupewa leseni ya TSV ambayo itawezesha kuweza kubeba na kusafirisha watalii hawajaipokelea vyema, kwani wanasema gharama yake itakuwa juu na pengine ni kama njia moja yake ya serikali kuweza kuangamiza wale wafanyi biashara wadogo wadogo. Hivi sasa wakitaka tu waziri wa utalii nchini Najib Balala kuweza kuingilia kati ili kuona kwamba mzozo huo unaweza kupata utatuzi na kibaba cha madereva na wale wakazi wa kusini mwa pwani ambao wanategemea utalii basi kinaweza kulindwa na kuokolewa. Narudi kwenu studio.